Majadiliano.
Majadiliano bwana, vipi?
Na Simba wanahitaji sana wale wachezaji kwa muda uliobaki.
Basi tubaki hapo, ni ishu za Simba na hizi mechi pia, kama ni mbili au moja. Nadhani kulikuwa na mkanganyiko kama ambavyo Kiungo amesema.
Kama itakuwa ni jambo hili miingiliano ya hapa na pale
Yeah.
Sasa hiyo
kwa timu ya taifa kutowekwa hadharani
Yeah.
tena
kwa kipindi hiki sawa.
Kutokana labda na sintofahamu ya hizo mechi, lakini pia hivyo wachezaji wa Simba.
Lakini kama itakuwa ni mwendelezo,
Sema taarifa muhimu sana timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwamba kikosi kimeitwa, wachezaji waingie kambini, na hivi ninavyozungumza wachezaji washaingia kambini kuweza kujiandaa na mechi mbili za kirafiki katika kalenda hii ya FIFA.
taarifa ni muhimu hii timu.
Maana yake timu inategemewa kusafiri kwenda Saudi Arabia kwenda kucheza mechi moja pale na Sudan, lakini baadaye pia watacheza na Libya. Ratiba rasmi itatolewa na TFF kwa sababu mpaka sasa kuna ukimya. Nimepitia katika kurasa za Instagram za TFF ambako huwa wanaweka mambo yao mapema sana.
Hakuna chochote.
Hakuna taarifa yote mpaka sasa, licha ya kwamba timu imeshaingia kambini na wachezaji wameshaanza mazoezi hivi ninavyozungumza kujiandaa na safari hiyo ya mechi mbili. Na jana tulizungumza pia kuhusiana na wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba nao wameingia kambini hivi ninavyozungumza, pia wako katika kambi ya timu ya taifa
Wapo kambini.
Kwa hiyo kambi imeanza.
ya Tanzania, Taifa Stars. Kambi imeanza.
Tunu taarifa hizo unazo?
Kambi imeanza.
Taarifa mimi nimezipata jana.
Au kwa sababu hii mechi ya kirafiki hakuna kuombeana dua?
Nimezipata jana kwenye Sports HQ.
Ndio. Kambi imeanza. Kambi imeanza na timu yuko kambini. Mzee wangu karibu sana. Kiungo mkongwe nyota kabisa.
Kiungo mteketeke.
Mteke mteke kiungo bwana.
Karibu Kiu.
Bwana, kambi imekwisha anza muda mrefu tu ya timu ya taifa ya Tanzania.
Ngoja kwanza, kiungo unasema?
Kiungo mteke mteke au unataka
Kuna neno kalitoa. Umesema?
kasemaje?
Yaani naona niita kiungo mteke.
Mwenyekiti naomba uzungumze hapo.
Eti mwenyekiti unakuja tena kwangu
Unaona niita.
Mwenyekiti naomba useme jambo hapo mwenyekiti.
wewe ndio umeita. Mimi sijasema.
Naona ita.
Mimi
Mwenyekiti naomba useme jambo hapo.
Eti na wewe unaita.
Naona jiwe swali, naona ita.
Mimi nafuata ambacho mwenyekiti amesema.
Wewe
Kwa hiyo naona ita.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
unafuata kila kitu mimi ninachokisema.
Fuata utaratibu.
Ukweli unafuata kila mimi ninachokisema au kila ninachokifanya.
Kiungo mkongwe karibu sana, kiungo mkongwe karibu sana bwana.
Kakustai kiungo. Wewe sawa. Tumezungumza kuhusiana na timu yetu ya taifa, lakini ukiangalia kwenye page ya Instagram ya Tan Football kwa maana ya shirikisho zimetaradadi timu za taifa za wanawake tu na yaliyoko mbele kwa yes.
Kwa hiyo bado sio mbaya. Kuna wanawake ambayo inacheza leo na Djibouti, mechi ya kwanza.
Yaani nilikuwa nasema ndio hiyo imetaradadi, lakini ya timu ya taifa hii
Sio mbaya.
Au kuojeelewa maana ya kutaraddad.
Taifa Stars ndio hakuna.
Imetawala picha zile za
Yaani wao ndio wametawala, lakini kwa upande huu mwingine ndio hatujaona kitu chochote.
Binti wa Tanga huyu bwana.
ambao huko nyuma tulikuwa tumezoea hivyo, ni kwamba timu inapoitwa kuna wakati ule wanapoingia kambini mnakuwa mnapata yale matukio kwamba timu imeingia kambini, watafanya mazoezi, mnapata na ile ratiba kwamba watafanya mazoezi kwa muda gani, watajiandaa vipi na safari na vitu kama hivyo. Lakini
Safari ya mwisho kwa timu yetu ya taifa kuitwa ilitokea hivi hivi. Nakumbuka tulimpigia Clifford Mario Ndimbo na alisema kwamba ni utaratibu tu ambao una
ile mimi kama nilielewa tu ni kwamba timu inatafuta nafasi, hawakutaka labda kuwapa pressure wachezaji, ule ukimya kama ulikuwa unaeleweka hivi. Unajua mnapokuwa mnatafuta
Majidi, wewe
Sasa imejirudia tena.
nafasi. Sasa
Majidi, kama una quality ya timu yako, utaacha Uingereza wanaleta kikosi cha hadharani. Si ndio? Na mataifa mengine ambayo yameendelea. Utaka kuniambia kwamba
Hivi swala
Sio hata issue ya mataifa kuendelea. Tubaki hapa hapa kwenye mpira wetu.
Tubaki hapa.
sikiliza, huyu kasema pengine hatukufanya vile kwa sababu kuondoa pressure kwa wakati ule tumefuzu AFCON.
Kwa wakati ule.
Tubaki na hivi. Kwani yale ambayo umepanga kama utaratibu kwenye familia yako, kuna mtu anayefuatilia? Anatakiwa anageuza.
Ushasema familia.
Sio watu
Ni timu ya taifa lakini
Kumbuka timu ya taifa ni timu ya
wengi.
kiungo.
taifa.
Familia ni issue yangu mimi private,
Hii ni timu ya taifa.
Hiyo moja. Lakini second, hapa tumewahi kuwa na shida sana na hizi timu, lakini hizi timu kubwa zikatupeleka katika utaratibu wa kwenda katika zile wanasema application zao mpaka kujua taarifa. Nakumbuka tulikuwa tuna wakati mgumu sana kuweza kupata taarifa kutoka kwenye hivi vilabu.
Sawa.
Si mnakumbuka vizuri sana?
Sawa, sawa, nakumbuka.
Uko sawa?
Mpaka wakatuzoesha kutupeleka katika zile application zao. Ikawa sijui subiri, nenda kalipie app, subiri usikilize. Hivyo mpaka tumezoea, right?
Ndio.
Na kwani hizi timu kubwa pia si za wananchi?
Wanachama.
Si za wanachama. Tukawa tunalia, unajua na wenyewe wanapenda, wanatakiwa kupata taarifa zao, mnawanyima sijui nini. Lakini watu wanasema yani hao hao katika industry yetu wanasema mnawanyima, kumbe wanataka kusema wangesema tu tunawanyima kwa sababu na wote na sisi tuna fall katika hiyo hiyo hizo categories, sio? So nadhani pia ni uisho utaratibu, kwa sababu kwa mfano call up za national team dunia nzima watu walioweza kuita huko wana mwalimu mchezaji anaitwa, anapigiwa simu. Unajua mwalimu anampigia simu mchezaji possible kabisa, bwana sikiliza, this time wanangu nakupigia simu na kutakuita kwenye kikosi cha timu ya taifa, nataka kukutumia kwenye 1 2 3 4 5. Umeona utaratibu eh?
Anafanya. Huu ni utaratibu huko duniani.
Baada ya kupigiana simu kinachofuata.
Sasa unawezekana, kwa mfano, unaweza kuangalia mataifa mengine, wao wana utaratibu wa kwao wanaojiwekea, ambao hauwezi kuwa ni dhambi. Watasema kwamba tutaita kikosi cha timu ya taifa, wataita kikosi cha timu ya taifa, watafanya press. Nimewahi kumuona mara nyingi, tunamuona Southgate pale England, lakini mara nyingi naiona England ni timu ya maonesho sana. Wao kwenye issue inahusu publicity wao wako mbali sana, yani wao ndio kitu chao cha kwanza, lakini wako wengine wanafanya hivyo na wengine hawafanyi. So nadhani upande wetu, hebu tujikite kwa wale ambao tumepata nafasi wameitwa, kwa sababu kama sio mara ya kwanza hujapata nafasi ya kuiziona hizi call up the national team, hauwezi kuja ukapiga
Lakini
Kwani hawa ambao wameitwa?
kelele.
hii tabia kiungo imeanza hivi karibuni. Huko nyuma haikuwa hivyo.
No, ndio sio sizungumzie tabia, mimi sizungumzie tabia, mimi nazungumzia utaratibu wao.
Yaani nazungumzia utaratibu wetu sisi ambao umeanza hivi karibuni, kwa maana hizi mara mbili hizi kwa timu ya taifa kuitwa kuna usiri.
Ya
Kuna ukimya.
Yaani haikuwa hivyo huko nyuma.
mfano walimu wengi waliopita hatukuwa tunaona hivyo, right? Tunakubaliana hilo, lakini sisi amekuja Amrouche naye ana utaratibu wake.
Ndio. Sawa, tunarudi kuja kuliendeleza hili. Sawa, Kiungo ametoa mtazamo wake kuhusiana na hili la timu ya taifa, kambi ambayo tayari imeshaanza na kuna mechi ambayo iko mbele.
Ya.
Wilson Oruma, ukimya huu ambao huko nyuma haukuwepo, inawezekana ni utaratibu kama ambavyo Kiungo amesema kwamba kocha anahitaji hili lifanyike na ndio maana linafanyika. Ni utaratibu ambao labda huenda taasisi wamefikiria na wameona kwamba kwenda kwa njia hiyo ndio inafaa zaidi. Lakini ukija kwa upande wa pili kwamba hii timu ni Watanzania, wanatamani kujua, wanatamani kufahamu timu yao inaendeleaje, ikoje, kambi inakwenda namna gani na vitu vingi kama hivyo. Kimya, hatujui lolote kwenye page kama hivyo sasa hivi kwa msaada mzuri kabisa wa Instagram, Twitter huko na apps na vitu vingine, hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Yeah, TFF wao hawamiliki mpira wa miguu peke yao. Sawa. TFF wanaongoza mpira wa nchi hii kwa niaba ya Watanzania. Si umeelewa?
Ndio.
Yes, wanaongoza mpira huu kwa niaba yetu. Kwa hiyo hata mahitajio ya kutangaza kikosi cha timu ya taifa sio kwa sababu wao wametaka, ni mahitajio ya wale ambao wamewapa mamlaka waongoze mpira kwa ajili yao. So sometimes hata kitu hakikupendezi au hutaki kufanya hivyo, lakini unalazimika kufanya hivyo kwa sababu ya wale ambao wamekupa mamlaka kuongoza kwa sababu yao. So Watanzania wanayo haki, yes, wanayo haki ya kujua taarifa kuhusiana na timu yao ya taifa.
Ya kujua ya taifa. Okay.
Sawa.
Ndio.
Hasa katika nyakati ambazo ni kwenye kalenda ya FIFA kama hivi, wanaona vikosi vya timu zingine duniani.
Uganda ishatoka hapo mechi ya kirafiki ishatoka.
Yes. Vikosi vya timu zingine duniani vinatangazwa, vinatajwa. Umeelewa? Sisi ni moja kati ya watu ambao tunakutana sana na haya maswali. Kwa bwana, timu ya taifa vipi?
Mbona tuoni kosi?
Yes, mbona hatuone kikosi? Mbona hatujui hata labda mechi ijayo ya kirafiki tunaenda kucheza na nani? Tunaenda kucheza wapi? Si umeelewa?
Nakuelewa mzee wa Jambia.
Yaani hii ingekuwa labda ni issue tu ya club, let's say Young Africans, KMC, ingekuwa tu ni issue kwa ajili yao, na nobody labda kutoka vilabu vingine angeweza kujali, sawa. Lakini hii ni kila mmoja, sawa, ambaye ni Mtanzania anataka kupata taarifa kuhusiana na timu yake ya taifa.
Na timu ya taifa.
Sasa Mkongo alikuwa anazungumza kuhusiana na utaratibu wa huyu mwalimu mpya ambaye mwalimu Adel Amrouche, kwamba amekuwa na huo utaratibu wa kutangaza kwa siri siri kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio. Yaani bwana wewe kesho njoo huku.
Yes.
Kesho njoo.
Mchakato mara nyingine unaweza kuwa hivyo kwamba ukamuita mchezaji huko behind the scene kama hivyo, ukampigia simu, ukamtext kwamba bwana, kwenye kikosi ambacho kinaitwa raundi hii wewe umo.
Ndio.
Au kama ni mchezaji ambaye mara zote amekuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini kwa mazingira au kwa mahitaji ya wakati huo huwezi kumuita, wanawapigia simu pia kwamba bwana, yes bwana Tunu, Safari hii kwenye kikosi sikuiti, na why sikuiti kwa sababu 1 2 3.
Au kuandikia barua.
Umeelewa? Sasa hiyo ni communication ambayo imefanyika huko ambako sisi hatuoni. Sawa. So inapoitwa labda mkutano na waandishi wa habari kutangaza kikosi cha timu ya taifa, that's when ambako haya maswali unaweza kuyauliza as to why Tunu hajaitwa. Tunu ni Mtanzania, hii ni timu ambayo inapaswa kuchezwa, sawa, au mchezaji ambaye anapaswa kuitwa ni Mtanzania ambaye kwa wakati huo yuko kwenye best performance.
Na sio mara zote zilikuwa hivyo, kikosi kikitajwa ndio mijadala pia inaibuka hapo
Nakuelewa mzee ananiambia
Yes.
kwamba why mchezaji huyu hajaitwa, why mchezaji huyu ameitwa, why hivi na hivi.
Sasa wanafanya hivi kwa sababu labda ya kuepuka pressure pengine kwa imekuwa
kwamba kwa muita huyu, kwa muita huyu.
yani kuweza kwamba wanaanza kuepuka hayo maswali kwamba as to why huyu kaitwa, as to why huyu hajaitwa. Lakini nafikiri ni vitu ambavyo haviepukiki.
Na hata kuzungumzia mechi hii ya kirafiki ya kalenda ya FIFA, kwa mfano mimi kujua kwamba timu ya taifa inakwenda kucheza mechi ya kirafiki sikuiona kwenye Tan Football, maana yake Instagram ya TFF. Nilipata nafasi ya kuona kupitia kwa Hashim Baga ambaye obvious yuko sana kwenye masuala ya soka,
Unaona kazi hiyo sasa.
ni mdau, na siku mbili zilizopita nyuma alichoandika alisema tuwape maua yao serikali, TFF na wadau katika kusapoti timu zetu hizi za taifa kuwa camp.
Mdau.
Tanzanite wako camp, Twiga Stars kwa ajili ya Olympic wako camp, Tanzanite kwa ajili ya kombe la dunia ndio wale wanaocheza leo, lakini under 17 CECAFA wako camp wanacheza na Uganda, under 18 CECAFA wako camp wanacheza na Kenya, Taifa Stars na Sudan pia wanacheza mechi ambayo itapigwa Saudi Arabia kule FIFA dates. Kwa hiyo kaweka moja, kwa hiyo inawezekana labda ile ya Libya pia hipo ama vipi, lakini
No, unajua kwa sababu hizo sometimes kuna vitu mimi navielewa, unajua. Yaani kuelewa ni kwa kwenye njia moja mara nyingi kwamba kupata hizo si international break ni iko, sio? Ipo tu. Hata ufanyeje yenyewe ipo. Kupata timu ambao sasa mimi nakwenda kucheza, timu yetu inakwenda kucheza na hii timu. Hapo waga ni shughuli. Moja, watu wanajaribu kuangalia viwango. Ni kama unavyoweza kuona bondia anayetafuta rank. Sio umepata picha hapo eh? Wanipigane fulani ili nipate kupanda rank. Hata hizo timu hizo. Haya, unaona mfano umepata taarifa Kenya wanaenda kucheza na Russia kwenye hiyo nini ya FIFA date. Sio umeelewa?
Ndio.
Depend yani nafasi yako kwenye jamii, kwenye dunia ya football iko vipi, mahusiano yako yako vipi yani. Sio umeelewa vizuri eh? Unajua unaweza kujiuliza maswali. Haya ni baadhi ya maswali ambayo sisi tunatakiwa kukaa tukajiuliza sana kwamba kwa nini hatupati nafasi kama zile. Lakini ukiangalia nyuma unasema nyuma hata hawa ambao unawatafuta kwenda kucheza nao bado unakuwa na shida. Bana mimi sitaki kucheza na fulani. Kwa mfano, unaweza kukuta Sudan na Libya walikuwa na nafasi zao pia kwenda kucheza na timu nyingine. Wamekosa hizo mechi. Bado kosa hizo mechi sasa haya kuna timu gani ibaki hapa kwa sababu ni FIFA date. Tutacheza nao Tanzania. So issue ya the way Malaysia timu ya taifa inavyokuwa, gharama zake na nini bana, tutoke ama tusitoke. Sometimes unatoka unaenda kulipiwa kila kitu. Si umeelewa hii kitu eh? Unaenda kulipiwa kila kitu. Bana acha tukacheze. Waleteni hao tucheze. Ndio maana unaweza kukuta Tanzania, kuna mechi Tanzania anaitwa kucheza Algeria. Mechi ya kirafiki kwa kipumbavu. Unafikiri Algeria hataki kucheza na labda Spain, Serbia, Slovakia huko na timu za Ulaya. Unataka Nigeria wana timu za West Africa, Cameroon, Super Eagles yao sijui Cote d'Ivoire, Senegal wanapata mechi za kucheza na timu za Ulaya. France yuko wapi, whatever inavyokuwa. So inategemea na pia na ranki zenu zilivyo, sio nafasi yenu kwenye mpira wa dunia iko vipi ili kuweza kupata hizo mechi pia. So unaweza kukaa mpaka dakika zile za mwisho ukaja bwana, baada ya wiki moja na bwana tutakubali kucheza na nyinyi. Unaweza kuwa umetuma maombi kadhaa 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 usipate. Wanakuangalia bana, huyu kiwango chake kipi tu? Kiwango chake ni kucheza na Djibouti, Uganda, sijui nani hivyo. Kwa hiyo unajaribu kuangalia, sometimes unataka kupanda, unatafuta timu kubwa lakini huzipati.
Lakini hapo si inakuwa tayari kama ni kikosi kimeshaitwa, watu wako
Kongo hapo.
Ya, sasa sometimes hebu angalia picha ambayo unapata pia, kwanza kuzipata hizo mechi bado ni shughuli.
kambini, watu washajua.
Kuzipata mechi zote.
Kwani sisi
Lakini kwenye kikosi, kwenye kikosi mimi siendi sana kwenye kwamba kuitwa kikosi kwamba lazima nitangazie, kwa sababu nimekuwa katika kusikia vikosi vya timu za taifa vinatajwa na walimu waliopita kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania waliopita. Nikasema since amekuja Adel Amrouche ana taratibu zake na yeye.
Basi hilo nadhani tuliache kwenye taasisi, yes.
Kwa hiyo nikasema
Tuache kwenye taasisi kwa kile ambacho amekifanya.
Sema tu kwa kuongeza tu hapo ni kwamba kwa kuongeza ni kwamba jana tulikuwa na mjadala pia kuhusiana na wachezaji wa Simba, maanake wapo kambini na tumejaribu kuwatafuta Simba wenyewe kujua, kwa sababu wana mechi tarehe 20 na hawa kama watasafiri kwenda Saudia mapema zilikuwa mechi mbili, hatujajua kama bado ni mechi mbili ama ni moja za kirafiki. Kwa hiyo tutakuja kuwasikia TFF wanasemaje.
Kuwepo kwenye kikosi cha wachezaji wa Simba ama hawatakuwepo?
Si wapo kambini lakini.
Wameshaingia kambini wote wanne.
Ya kama watakuwepo na timu sasa mpaka mwisho, sikuenda kwenye mechi huko Libya na Sudan.
Kwa wanaweza kukaa kambini afu mwisho wa siku.
Ya wakaona bwana
ila
Na
rudini kambini.
mimi
kama itakuwa imebaki moja, maana yake hakutakuwa na ile mechi ya Libya ya pili. Kama itakuwa imebaki Sudan tu, labda wameangalia kwamba zitabaki siku 4-5 ambazo wachezaji wanaweza kuwahi kurudi.
Nadhani ndio sababu kubwa ambayo Ahmed alishindwa kuitolea ufafanuzi hata asubuhi nilivyomtafuta.
Labda
Kwa hiyo tusubiri saa 5, labda huenda kuna jambo.
Na napata taarifa kwamba pia one of the things pia zingine zilikuwa zimechelewesha chelewesha ni issue hizi za Simba. Ni among
katika majadiliano.
tuna majadiliano bwana vipi?
Na Simba wanawahitaji sana wale wachezaji kwa muda uliobaki.
Basi tubaki hapo, ni issue za Simba na hizi mechi pia, kama ni mbili au moja. Nadhani kulikuwa na mkanganyiko kama ambavyo Kiungo amesema.
Kama itakuwa ni jambo hili miingiliano ya hapa na pale
Yeah.
Sasa hiyo
kwa timu ya taifa kutowekwa hadharani
Yeah.
tena
kwa kipindi hiki sawa.
Kutokana labda na sintofahamu ya hizo mechi, lakini pia hivyo wachezaji wa Simba.
Lakini kama itakuwa ni mwendelezo,
Sema taarifa muhimu.
taarifa ni muhimu. Hii timu ya watu bwana, hii timu ya taifa ya Tanzania lazima tujue.
Unarudi tena kule kule. Sawa. Kila mmoja na utaratibu wake, tuliache hili. Kama kuna lolote lile ambalo litatufikia kabla hatujaondoka hapa, basi tutakufikishia mwanamichezo popote pale ambako unatufuatilia. Hii ni Sports HQ ya EFM mpaka saa 6 kamili za mchana. Tuna Hassan niko hapa, mzee wa Jambia yupo, Abdurazak Majidi kiungo mkongwe na Ibrahim Ambokile. Niendelee kukumbusha wewe ambaye unatufuatilia, awali kabisa nilikutajia kuhusiana na ubandikaji ule wa stika za EFM. Sasa hii haujui bado inaendelea, na pia leo mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo jana mambo ilienda vizuri na ilienda poa sana pale Engen ya Goba pamoja na Bunju. Sasa leo hii wewe ambaye unatusikiliza ni zamu ya Engen Ubungo, mkabala na Ubungo Plaza. Ukifika pale petrol station ya Engen ama kituo cha mafuta cha Engen, basi utabandikiwa stika yako ya EFM. Lakini Engen Mikocheni, wewe mkazi wa Mikocheni hivi sasa unasikiliza EFM, basi ni wakati wako kujisogeza pale pamoja na Engen ya Mbezi Beach Makonde. Fanya hivyo bwana, wenye bajaji na bodaboda sogea maeneo hayo, mambo yaende sawa.
Hii haujui. Hii bado hauijui. Huku kuna burudani, kila kitu kimo ndani, kisimbuzi kimeshuka bei. Huu ni muda Star. Kipindi cha mvua.
Uko wapi?
Niko nyumbani ndo najiandaa.
Baby, nimekwambia usikae sana. Mimi huu ni muda wangu, mimi na yeye tuwe ghetto. Sikia sasa. Wewe ndo my sunshine, my moonlight and everything you dream about. Sigeuki. Jana nimekaa nimepiga mahesabu kati ya mama na wewe, wewe namba 1. Afu mama ka drop hadi 5. Wewe moja mpenzi, wewe moja. Sasa fanya hivi, ukitoka tu niambie. Nimekununulia mizawadi fulani. Kazi? Achana na kazi wewe. Nimepita hapo barabarani nimemkuta bodaboda kagongwa, nimepiga picha, nimetuma kazi, nimemwambia mjomba wangu kagongwa na bodaboda, kumbe simjua na nini. Sikia, tukiongea mimi na wewe sahau kuhusu kazi. Wewe kazi yangu mimi ya nini? Kubali mimi na wewe tuwe pamoja. Unaanza mambo ya kazi kazi hapo. Mapenzi kwanza. Wewe vipi bwana?
Baby, ndio maana mimi nakupenda.
I love you baby. Yani kuna kipindi yani nimekaa nikasema kwa nini makaburi yetu yasiwe karibu karibu? Alafu yao ya gorofa. Wewe gorofa juu mimi chini. Au sio? Mpenzi ngoja. Jamani, weka tu miziki, sema tunaumwa. Mpenzi kazi mapenzi. Eti Dina mapenzi kazi. Dina nisaidie jamani mpenzi, mapenzi kazi, mapenzi kazi, kazi mapenzi.
Karibu kwenye jioni ya leo.
Naitwa Francis Caesar, mkurugenzi wa EFM na TVE.
Hapa mbele nimesimama kwenye chombo cha DJ, mashine ambayo imenipa umashuhuri na umaarufu kidogo, ndio mwanzo wa safari yangu. Wakati tunafikiria kuwa na chombo cha habari, nilitamani sana kuwa na studio ya kisasa. Tulipambana sana kuhakikisha studio yetu inaendana kabisa na mazingira ya kipindi kile. Ukiondoa tu muonekano mzuri wa studio, kwa sasa hivi unaona jinsi gani wasanii wanajiuza kwenye soko lao la muziki. Wakienda kuintroduce nyimbo, mara nyingi wanakuja na show busy, wanakuja na madancers, wana ma managers, wana ma PA. Ukiwa na chumba kidogo kama kile cha kwetu studio zamani, inakulazimu watu wengine waambie wasubiri nje, ambayo kimsingi inaua content ya msanii. Studio yetu mpya hii tumehakikisha msanii akija anaingia na convoy lake lote na wote watakuwa comfortable. Msingi wa jengo la EFM ni hiki chumba, ndio maana kimepewa nafasi kubwa sana. Ukiangalia hata headroom ni kubwa, and space we can have up to 50 people comfortable ndani, mwenye kuimba aimbe, mwenye kudensi ya dance. Sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi ni technology. Technology tumeadvance zaidi. Ndio studio pekee ambayo inaweza kuwa na watangazaji 7. Studio hii mpya EFM ina microphone 11.